Okay, what's up my good people, Galaxi Media, this is Gala Vibe. Leo ni TBT fulani hivi tumekutana hapa. Hivi nikiongelea neno TBT wewe kwenye Engo Entertainment unakumbuka nini? Utadondosha komenti yako hapo chini. Lakini tumekutana hapa kuhakikisha tunapata vibe tofauti tofauti katika engo tofauti tofauti, what hot now, talk time, fashion forward na kadhalika. Tunavipata ndani ya Gala Vibe. By the way, tukianza na what hot now, vitu ni vingi sana vinaendelea huko mitandaoni. Kuna harusi ya kaka yetu Jux huko nchini Nigeria inaendelea kufanya vizuri, na kitu ambacho kimenifurahisha mimi ni kuwaona mastaa wamemsupport. Of course wanafanya vizuri na harusi inaenda vizuri, na ndo siku ya leo kaka yetu Jux pamoja na mpenzi wake mkewe Priscilla wanafunga tradition wedding. By the way, wanafanya vizuri huko Nigeria. Lakini tukiachana na harusi huku Tanzania sasa mambo ni mengi huko Instagram. Kama umeishasikia bwana Lukamba na Baba Levo wamekiwasha huko mjini Instagram baada ya kuanza kubishana juu ya Baba Levo kusema kwamba watu ambao wanatoka Wasafi always huwa wanaishia pabaya. Sasa Lukamba akamwatake, akamjia juu. Wewe unasemaje bwana kwamba watu tunaishi vibaya? Kwa sababu Baba Levo alimtolea mfano Lukamba. Na Lukamba akasema maneno mengi sana kupitia Insta story zake, kaandika maneno kibao, akadai kwamba walipeni watu vizuri, watu wanafanya kazi vizuri, lakini mnawalipa yani hamwalipi vizuri. Ni maneno ya Lukamba haya. Lakini pia alisema kwamba asiendelee kumtolea mfano kwa sababu tangia atoke Wasafi anajipambania na anafanya vizuri, na wasikae kuwaaminisha watu kwamba Wasafi kuna pesa nzuri. Hakuna pesa nzuri. Ni kupiga picha tu vizuri, kwenda kwenye mahoteli makubwa, kusafiri, lakini hawagain chochote, na wanalipwa kawaida. Ni maneno ya Lukamba hayo kwamba Wasafi hakuna pesa, anamaanisha chini ya Diamond Platnumz, yani wafanyakazi wale wa Diamond wote. Na akatolea mfano pia madansa wakishatoka kwa Diamond ndo wanajenga, ina maana kwamba wakikaa pale wanafungiwa, ina maana no money. Hayo ni maneno ya Lukamba by the way. Mimi siwezi nikaongea sana maneno yake. Twende tukasikie pia Baba Levo alichokisema, and then tukirudi tutaendelea.
Yule Lukamba kwenda Marekani tena. Mimi nawaambia ni hivi, akienda Marekani Lukamba, mje hapa Wasafi hapa, mnaweza mkaniita mbwa nikiwa niko hapa hapa Wasafi. Lukamba hapigi picha kama Kifesi. Unamjua Kifesi vizuri wewe? Handsome boy Kifesi nini? Yuko wapi Kifesi? Kifesi yuko wapi? Yupo anafanya kazi zake ndogo ndogo. Tofauti na ile Kifesi Kifesi. Kwa hiyo lazima uangalie mtu ambaye anakupa exposure, anatumia mahela yake, anakukatia matiketi. Kwa hiyo unajua nauli ya kwenda Marekani na kurudi. Nauli ya kwenda Marekani na kurudi itakugharimu karibia milioni 4, 5. Kufika kule haya apartment ulikuwa unafikia, labda afikie guest house za kule ambao unaweza kukuta labda ni dola ngapi sijui. Lakini yale mahoteli alikuwa anafikia Lukamba na Jisnap na kila kitu. Akikanyaga pale ndo atajua maumivu alikuwa anasikia Diamond. Ukikanyaga pale, kwa sababu unajikuta kwa siku zako 3 4 imeondoka zaidi ya milioni 3 4 nyingine. Kwa Lukamba atumie milioni 10 20 kwenda Marekani tu kuzurura. Mje mniite mbwa hapa.
Okay, hayo ni maneno ya Baba Levo aliyokuwa akimwambia Lukamba, aliyokuwa akiyasema kwenye kipindi. Lakini tukiachana na hiyo, twende kwenye fashion, kwenye fashion forward. Kwenye fashion forward bwana, leo nimekuja na vazi linaloitwa Nigeria Clam Edition. Nigeria Clam Edition. Nigeria Clam Edition ni vazi ambalo wa Nigeria huvaa kwenye sherehe za kitradition, lakini pia kwenye shughuli maalum, sherehe za kiserikali. Nikisema nikisema Nigeria Clam Edition ni vazi ambalo linakuwa lina kilemba fulani, lakini huwa mara nyingi linaambatana na vazi fulani hivi la kiume. Nitawaletea siku nyingine jina lake la vazi hilo la kiume. Huwa ni vazi ambalo linakuwa hangavu. Yaani rangi zake zinakuwa hangavu na huvaliwa mara nyingi kwenye Kwenye shughuli za kitradition, kwenye harusi za kitradition, lakini pia huvaliwa kwenye sherehe za serikali. Tukirudi na kwa upande wa Priscilla pamoja na Jux ambao wanafanya traditional wedding huko nchini Nigeria. Of course wametuwakilisha vyema, especially kwa Watanzania, kwa sababu ukiongelea juu ya wa Nigeria katika upande wa kuvaa tulijua Tanzania tutapika boko, lakini nimependa kala zao walizo design. By the way, Watanzania wa kike wamevaa rangi fulani hivi ya chocolate, lakini pia na remba ambayo ndo Nigeria Clam Edition. Nguo hiyo wamevaa na lemba fulani hivi, na maanisha ni hiyo nguo niliyokuambia hapo mwanzo ni kwamba Nigeria Clam Edition, lakini kwa wanaume wa Nigeria wamevaa sare na wanawake wa Tanzania, inamaanisha hivyo. Lakini pia kwa Nigeria wamevaa hiyo Nigerian Clam Edition ambayo ni rangi ya pink kwa wasichana wa Nigeria, lakini pia kwa wanaume wa Tanzania. Of course wameweza kumatch sare zao na zinafanya vizuri na wametisha. By the way, mimi niwape shout out wa Tanzania wenzangu kwa sababu tulijua always wa Nigeria watatupiku kinamna gani, lakini kwa hili wanawake wa Tanzania wameupiga mwingi sana. Madesigner walibebwa wamepelekwa huko nchini Nigeria. Mtazamaji wa Galaxi Media, sina mengi zaidi. Twende tukatazame hizo clip ambazo zina trend huko nchini Nigeria, lakini tukatazame hayo mavazi. Mimi sina la ziada, ni hizi Jojo TZ, tukutane baadaye.